Mtazamaji Nakivona Media, mambo vipi? Hujambo, karibu. Tupo hapa kuzungumza masuala kadha ambayo yametokea. Ile tunafahamu kwa kesho kuna mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo inafundishwa na Ibenge, kocha ambaye amekuja misimu mingi kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa tuko na mchambuzi hapa mzana wa kabumbu Rashid Shabani Mchome, unaweza kumuita the heavyweight champion, ambaye tunataka kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hamasa ambazo wamezifanya Yanga, lakini pia tutagusia hamasa ambazo wamezifanya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huyo ambao anakwenda kucheza. Ni nani ambaye amepiga bao kweli kwenye hamasa zake, lakini pia kwa nini Dar es Salaam Young Africans wanafanya hamasa lakini viingilio vyao viko chini kweli kweli. Yuko hapa Rashid Mchome ambaye atatuambia yote hayo. Mchome, mambo vipi?
Bana, tuko vizuri na weekend ilienda vizuri, tuko vizuri, yes.
Na nataka tuongelee tunaona hamasa zimefanyika za Simba, wamefanya hamasa na zinaendelea kufanyika, lakini pia Yanga wao nadhani leo watahitimisha hamasa na kesho watakuwa na mchezo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa saa 10 kamili za jioni. Hamasa umezitazama wewe kwa upande wako umezitazamaje, lakini pia una maoni gani kuhusiana na hizi hamasa ambazo zimefanyika za Simba lakini pia na za Yanga?
Hamasa zimekuwa kwa kiasi kikubwa, yani ndo pale ambapo wengi walikuwa wanazungumza, baadhi ya wasemaji ambao wamepita hivi sasa wakirudi, kuna kitu ambacho kitakuwa kinakosekana kutokana na namna ambavyo mashabiki wametengenezewa mazingira ya kuhamasishwa kuelekea uwanjani. Ally Kamwe, Ahmed Ally wote wako mitaani sasa hivi kuhamasisha, kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwavuta washabiki wao kwenda viwanjani. Nimezitazama hamasa zote mbili, kwa maana ya hamasa ya Simba, nimeitazama hamasa ya Young Africans kwa namna ambavyo zinafanyika. Brother Ahmed Ally the next level, yani kwa namna ambavyo anaifanya ile hamasa yake yani inavutia, yani kama upo pale, kama sisi wanahabari ambao tunakwenda kwa ajili ya kuchukua matukio, kuna msisimko ambao ukiwa kama mshabiki wa hizi timu, yani ukimwona wewe ni Simba na unamtazama Ahmed yuko pale anahamasisha, kigoma cha King Faida kinagongwa pale, unakitazama namna ambavyo kinapigwa na unaangalia, yani moja kwa moja inakuvuta wewe moja kwa moja kwenda kukata tiketi, na ndio maana unaona Simba wanakuwa na kiburi hicho hata kwenye mipangilio yao ya kuelekea mechi, kwa maana ya tiketi unaweza ukaona bei zao inakuwa ni tofauti na ambazo Yanga wamezitangaza, ambapo Yanga wanaanza na 3,000, Simba wameanza na 5,000, kutokana na kwamba Simba wao wana imani na kile ambacho wanakifanya kitakwenda kuwalipa kwa kiasi kikubwa, lakini Yanga wanafanya hamasa, lakini bado hawana imani kwamba wataweza kukusanya watu kwa kiasi kikubwa hicho, na ndio maana unaona bado ni 3,000, licha ya kwamba wao ndo wanashiriki klabu bingwa, licha ya kwamba wao wanacheza mechi ambayo ina mvuto pia. Ukiangalia kila mtu anatamani kuona mbinu mpya za mwalimu, utaka kuona namna gani timu ina react mara baada ya kupoteza michezo miwili, lakini wanakuja na 3,000, lakini Simba wana 5,000. Lakini nimezitazama kingine, Ahmed Ally na Ally Kamwe, wapi ambapo wamezidiana? Ally Kamwe amemzidi tena pia Ahmed. Ukiacha Ahmed ameifanya vizuri, lakini nimewatazama namna ambavyo wanaziendea hizi hamasa. Ally na jopo lake la kikundi kile cha hamasa, wote unawakuta wamevaa jezi za klabu bingwa, yani hizi jezi mpya zinazoendea katika mechi. Lakini ukitazama Ahmed Ally, kikundi kizima kile cha King Faida au ile kundi zima la hamasa, unakuta aliyevaa jezi ni yeye, labda kama atakuwa na mjumbe mmoja wa bodi, lakini mkikuta mshabiki ambaye kavaa jezi ni mzee wa pasi milioni. Kwa hiyo hiki nacho Ahmed nadhani akitazame kwa jicho la tatu. Hapa ndipo ambapo Ally Kamwe napo amempiga bao Ahmed Ally, namna ambavyo anakwenda kuhamasisha. Mimi tuseme nahamasisha maji fulani, lazima niwe nayo mimi nionekane na kunywa yale maji, si ndio? Ili yule mwingine ahamasike na yeye pia ayatumie, unanielewa? Lakini hapo ndipo Ahmed Ally mimi sijaona kwamba hivi Sanda anashindwa kabisa kuwanunulia kile kikundi cha hamasa cha magoma kile, kuwapa jezi wote wale wakavaa jezi za msimu huu ambazo zinakwenda kutumika katika michuano ya shirikisho, anashindwa.
Anaweza.
Sasa kwa nini wale wanaenda na magoma alafu wana jezi za M-Bet za ligi na wanashinikiza, wanaanikiza, na kwa kiasi kikubwa vitu ambavyo vinafanya ile hamasa inoge ni kile kigoma cha King Faida ambacho Yanga hawana kwa kiasi kikubwa. Natamani nao pia wawe na mtu kama King. Unajua King anapokuwa kwenye yale maeneo, King Faida anachagiza, yani anachagiza, kuna mvuto fulani ambao unapatikana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nimezitazama ni moja kwa moja, Ally Kamwe anamzidi Ahmed labda tu kwenye jezi ambapo yuko anahamasisha, lakini ameuvaa uhalisia wa mechi husika.
Yeye pamoja na kikundi chake cha hamasa, akina Godi unawaona, akina Mwalimu Yanga, wote unawakuta, kina Kevaa, wote wamevaa jezi za msimu. Lakini Ahmed Ally yeye hana. Lakini namna ya ufanyaji wa hamasa, ile namna ya kuingia kweli mtaani, namna ya kujichanganya na mashabiki, Ally Kamwe, Ahmed Ally amemzidi hapo Ally Kamwe.
Nadhani kipi ambacho kinawakwamisha Yanga, kwa sababu tunajua kwamba wao wanacheza klabu bingwa, lakini pia wao misimu miwili, misimu mitatu mfululizo wamechukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani kipi hasa ambacho kinawapelekea wao wasijiamini mpaka kuweka kiingilio cha chini zaidi kuliko Simba Sports Club?
Ni mazingira ambayo viongozi wa Yanga waliyatengeneza before. Ukiangalia toka kwa Manji, mazingira ya kununuliwa tiketi zote unaambiwa zote zishanunuliwa na wanatakiwa kwenda tu uwanjani. Mazingira ambayo yametengenezwa hata uongozi wa GSM hapa engineer tumeona unakuta mzunguko, tiketi zote zimenunuliwa, lakini still unakuta bado watu hawaendi uwanjani. Unajua kuna kitu kinatakiwa kutengenezewa thamani. Yani ukiwa kama mshabiki unajua hii ni burudani yangu na hii ni timu yangu, napaswa kwenda kuisupport timu. Namna gani napaswa kwenda kuisupport timu? Ni kuhakikisha nanunua tiketi ambayo itakuwa inanipa mimi au itakuwa inasaidia timu yangu kupitia kile ambacho nimekitoa kwa ajili ya kununua tiketi, kesho ifanye vizuri. Lakini uwepo wangu pia unasaidia kwenda kuwafanya wachezaji wapate morali, kwa sababu tutakuwa pale tukipiga kelele kwa kumzomea mpinzani, tutakuwa tukipiga kelele kwa kuwashangilia wachezaji wetu, jambo ambalo litakuwa linawamotivate. Lakini hicho kinakosekana kwa mashabiki wengi wa Yanga. Yaani ukifika uwanjani unawakuta wale wale ambao wanajulikana kwa maana washabiki wale maarufu wa Yanga, asilimia kubwa bado. Nixon, mimi nakaa Tegeta. Inapokuwa ni mechi ya Simba na timu nyingine yoyote, sawa? Yaani hata kama si mtu wa mpira anajua tu leo Simba inacheza. Yaani ikifika tu mida ya kuanzia saa 4 saa 2, yaani hata kama sio mtu ni mshabiki atakuwa anajua tu Simba inacheza. Kwa nini? Kuna gari kutoka Bagamoyo, gari kutoka Bunju. Hii ndio njia yao. Wanapita hiyo Bagamoyo Road. Yaani ni magari kwa magari yameongozana. Yaani unahisi tu kabisa kuna kitu. Kwa hiyo ile kitu imetengenezwa tayari, wanajua. Na ndio maana unafika kwenye matawi mapema kabisa. Ukifika kwenye baadhi ya matawi unakuta bango kubwa kwamba mechi juma ngapi, tarehe fulani, na nauli iko pale na anayechukua ni fulani. Kwa hiyo ni mapema wameanza kuhamasishana wao wenyewe ndani ya matawi, kitu ambacho kinakosekana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanapaswa kubadilika hivi sasa, yani wasiwe tu wanajitokeza sana kwenye supu, waitaidi kutoka pia uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Timu inahitaji mchezaji wa 12 ambao ni yeye mshabiki aende. Tazama nguvu ambayo inatumika kwa viongozi, tazama nguvu ambayo hamasa wanaamua kujitoa, wako nje sasa hivi kwa ajili ya kuanikiza, wanaingia masokoni kwa ajili ya kusababisha kila mtu anavutika kununua jezi, anavutika kununua tiketi. Yote kwa yote ni kwenda kuwapa nguvu wachezaji. So,
Naam, tumalizie na hili kwa namna ambavyo timu hizi zimewahi kutana, Al Hilal, Omdurman pamoja na klabu ya Yanga wameshawahi kutana hapa Benjamin Mkapa, lakini pia wameenda kukutana kule. Nadhani ile mechi hapa ugenini, hapa nyumbani watu sare ya 1-1, goli ambalo lilifunga Mayele kwa la kwanza, wao wakaja kurudisha, lakini pia ugenini kule waweza kupoteza kwa goli 1-0, kwa maana kwamba Yanga kupoteza goli 1-0. Unadhani mechi ya kesho hii mwalimu mpya wa Yanga ambaye amekuja hivi karibuni afanye nini sasa kuelekea kupambana na hawa Al Hilal ambao wako na mwalimu muda mrefu ambaye Ibenge anaifahamu ardhi ya Tanzania, lakini pia anafahamu wachezaji wengi ambao wanacheza klabu ya Yanga?
Nimemsikiliza Ibenge leo alikuwa anazungumza na waandishi juu ya mechi hii. Akasema alijipanga kwa ajili ya Gamondi, lakini for the bad luck Gamondi hayupo. Lakini ni kocha mkubwa, hakuna asiyemjua Ibenge ni kocha wa namna gani. Lakini pia licha ya kwamba hayupo tena Gamondi, lakini anawajua wachezaji wa Yanga. Yani anajua Aucho, anamjua. Yani kuanzia goalkeeper mpaka striker, yani wote anawajua. Kwa hiyo mpango kazi utakuwa ni kwenda kudeal na weakness na strengths za wale wachezaji. Haiwezi kutokea mpango kazi wa mwalimu mpya wa Yanga kwamba kwenda kutumia wachezaji wengine ambao yani anakwenda kuimplement kitu kipya ni ngumu. Ataanza na wale ambao mara zote huanza, hata kama atakuwa na mabadiliko sio zaidi ya mawili katika wale ambao wanaanza. Anajua kabisa katikati atakuwa Mudathir, lakini pembeni atakuwa Pacome ama Chama, kwa maana ya striker ataanza Dube ama Mzize, yani hivyo anajua kwamba Ni dili na nani na nani ana strength gani na nani ana weakness gani, hicho tu, na ngumu itampa mwanzo, lakini dakika 15 za kipindi cha kwanza tayari kama kocha mwenye taaluma ya juu utakuwa ushamstadi mpinzani na ushajua huyu mwenzangu anaingiaje katika hii mechi. Ni mchezo mgumu na lolote linakwenda kutokea hapa, kwa sababu unaizungumzia Al Hilal ambayo haichezi kwao, huko iliko inaongoza msimamo licha kwamba wao ni wageni, lakini pia hii inakupa taswira gani? Wanacheza nje ya kwao, lakini pia wanapata matokeo wakiwa nje ya mipaka ya nyumbani. Kwa hiyo wana uwezo wa kucheza ugenini kwa uwezo mkubwa, lakini pia kikubwa kingine ni kwamba sio wageni hapa Tanzania, wameshakuja sana na wana uwezo mkubwa wa kufanya chochote. Ni mechi ngumu, Yanga ajitahadhari katika hii mechi.
Licha ya mwalimu kuwa mgeni wa Yanga, unadhani kwa upande wako wewe ukiwa kama mchambuzi ungepata nafasi ya kumshauri mwalimu wa Yanga mpya huyu kwa maana kwamba kwenye starting forward pale mbele wa washambuliaji una Baleke, una Prince Dube, lakini pia una Clement Mzize pamoja na Musonda ambaye mara nyingi pia wanamtumia kama namba 9. Wewe unge prefer kumshauri mwalimu aanze na nani katika wachezaji hao?
Mimi ningeanza na Jean Torio Otos Baleke, alafu pembeni tena acheze Clement Mzize. Wakati huo nawalazimisha sana hawa ambao wanapita pembeni kina Kibabage kuhakikisha wananyunyiza sana Majalo katikati. Baleke ni mzuri wa kucheza mipira ya kichwa, Baleke ana uwezo wa kufunga, Baleke ni mzoefu wa michuano hii. Dube ana matatizo mengi, na mbaya zaidi hii mechi amepewa yeye, bado kuna mzigo mkubwa ambao yeye unampa, ambao tunatazama ataweza kuhimili, kwa sababu mara zote ukipewa mechi kuna pressure. Yani Nixon tunaambiwa leo ni siku yako, ni kufanya, hebu fanya kitu, kuna kitu ambacho utakuwa nacho lazima. Kwa hiyo hii mechi kama mimi naanza na Baleke, lakini pembeni naanza na Clement Mzize. Hapa mbele kunaweza kuwa pakashikashi watu, kwa sababu tayari umeshatengeneza mazingira. Aucho huenda asicheze hii mechi, umenielewa? Kwa hiyo mimi naanza na Baleke moja kwa moja.